Majina naitwa Miriam known as Milalome, ni ambassador wa Marry Me Shop, and as you can see today kuna kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika hapa. Tunazindua brand yetu nyingine. Kuna magauni mapya ambayo yamekuja. Kama unaweza kunielewa kwamba kwenye dukani kwetu tunafanya mambo mengi sana, sio tu kuvalisha maharusi, lakini pia tunahakikisha kwamba sherehe yako inakuwa katika muonekano ambao ni mzuri. Nikimaanisha nini? Kuanzia kwenye muonekano wa biharusi, kuanzia kwenye muonekano pia wa bwana harusi, ukumbini unataka kuwaje, ukitaka pia catering service tunafanya pia makeup, as you can see kuna watu pale wanaendelea pia kufanya makeup. So leo tukasema like sio kitu kizuri kama tukibaki na hichi kitu kapuni sisi wenyewe. So we want to make it out, to publish it out kwamba kila mtu aweze kufahamu, yeyote yule ambaye ana plan sasa hivi kuwa na kufanya harusi maybe this month or next month, next year, whatever, but sisi tuko hapa Marry Me kwa sababu ya kufanya sherehe iweze kuwa nzuri. Yeah.
Makeup wanafanya watu wengi sana, lakini pia magauni ya harusi wanakodi, wanauza watu wengi sana. Kwa nini mteja aje Marry Me?
Yes, something special about us ni kwamba unaweza ukawa umekuja dukani, kuna gauni umelipenda, linauzwa, linakodishwa. Kwanza hapa sisi dukani kwetu hatuuzi magauni, sisi tunakodisha magauni. Ila mteja akija akisema akiling'ang'ania sana like, oh, nimefikia kwenye price, sawa, sisi ni kina nani, tunakuruhusu tu kwamba okay, gauni hili hapa. Dukani kwetu what's so special ni kwamba unapokuja kuna gauni la 800,000 umelipenda, unataka kukodisha gauni la 800,000, 500,000, lakini tunakuona ili gauni halitakufaa. Kuna gauni la 300,000 liko. So tunakushauri kwanza, tunaangalia muonekano wako, gauni gani ambayo ukilivaa litakufanya uweze kuwa comfortable, na kila mtu atakuuliza like, oh wow, ili gauni umetoa wapi? Na magauni yetu sisi yanatoka Korea moja kwa moja. Sio magauni ambayo ni fake. Ni magauni ambayo ni original. Hata nyinyi mnaweza mkapita mkayaangalia, ni very original. Huwezi ukapata sehemu nyingine zaidi ya Marry Me.
Ukiwa kama Marry Me, tunataka kufahamu, turudi kwenye mambo ya fashion. Tumeshuhudia baadhi ya harusi ama baadhi ya events ambazo maharusi wanafanya, lazima bi harusi avae shela jeupe, bwana harusi lazima avae suti nyeusi. Ni kwa nini? Yaani ndo iko hivyo ama kuna kitu ambacho bi harusi akivaa gauni jeupe kuna kitu ambacho anaashiria kwa namna moja ama nyingine?
Okay, in terms of fashion, unaweza ukaangalia gauni langu. Hili ni gauni la harusi. Ila tu unaangalia sehemu unapoenda kufunga harusi kuna protocol gani? Tunafuatiliaga sana mambo ya protocol. Lakini kama hakuna protocol, we can advise you to wear any kind of color. Kama unataka la off white, unataka white tupu, kuna wengine wanataka gauni la blue, kuna wengine la pink, whatever. As long as tuna gauni ambayo ni nzuri kwa ajili yako na umelipenda, we are here to do something for you.
Sasa hivi kwenye masuala ya fashion, gauni gani la bi harusi ambalo limetake sana, yani limeenda sana viral, unasema kwamba hili linavaliwa sana?
Kusema that question it will be very hard for me to answer kwa sababu kila siku tunaona kuna magauni mapya, kila siku fashion ina tofauti. Mfano kwa sisi hapa dukani kwetu tuna magauni mengi mazuri ambayo tunasemaga like ni kila dream ya mtu. Tumekuwa tukiangalia movies za Korea like I wish to have that dress. So sisi tukasema like why tubaki na hicho kitu au watu wabaki tu na hicho kitu, ngoja sisi tuje tufanye hii kitu kwa urahisi. Ndio maana tumeleta design kutoka Korea. Yeah.
Mpo mnashauri kwa upande wa kike, the way mavazi jinsi watu wavae. Je, kwa upande wa kiume pia mmezingatia hilo au ni suti tu?
No, kuna apart from suti, lakini unajua imeshazoeleka kwamba kwenye harusi lazima uvae suti. Lakini kuna nyingine unaweza ukavaa tu suruali na kizibao ambacho kiko kwenye style nzuri, unaweza ukavaa, kuna counter suit, kuna other designs za kukufanya wewe uwe katika muonekano mzuri na bila kuharibu siku yako. Yeah.
Cha mwisho kwa watu ambao mngependa wakaribie Marry Me.
Well, I just want to welcome you all dukani kwetu Marry Me. Liko hapa Lufungila. Ukifika tutakupa huduma zote muhimu ambazo wewe unazihitaji. Makeup kwa upande wa kina dada, yani maana yake bi harusi pamoja na maids wakwe, wote mnakaribishwa. Lakini pia kwa upande wa kina kaka tuna suti nzuri kabisa, tuna viatu vizuri, na upande wa kina dada pia we have accessories za design tofauti tofauti. Unajua bi harusi gauni tu peke yake halitoshi, kuna zile cheni, hereni, bracelet, what, yani viko vitu Sana. So we want you to come so that uweze kufurahia huduma ambazo sisi tunazitoa. Pia tuna vibags vidogo kwa ajili ya biharusi kuweka simu yake, fedha zake zile za hapa na pale. Yeah. So we do a very great excellent service ambayo tunaitoa sisi kama Marry Me kufanya sherehe yako kuwa katika namna ya kitofauti na katika namna ya ukubwa ya kihistoria. Lakini sio hivyo tu. Kuna kitu nilikuwa nataka nikisahau. Kuna wale ambao umefunga ndoa miaka 10, miaka 30 iliyopita, hauna zile documentary. So sisi Marry Me tunafanya documentary. Manake utakuja na mwenza wako, tutawavalisheni, tutawafanyia makeup and then tutawapiga picha, tutawaandalia a great and memorable documentary ambayo itakaa miaka na miaka, mtaweza kuonyesha hata wajukuu na vitukuu na kuendelea. So hata wewe ambao ushawahi kufunga ndoa hujapitwa, unaweza ukaja dukani kwetu na sisi we are going to do something very great for you.
Nashukuru sana.
Thank you so much.